Mheshimiwa Kimani Ichungwa, karibu useme pole zako.
Asante Mheshimiwa Janet, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wajane wa marehemu Peter na familia yote ya Chomba, habari ya adhuhuri. God is good and all the time. Kwanza nichukue nafasi hii pia nipeane risala ya rambirambi kwa familia ya Peter ambaye kama ilivyonenwa na wasemaji wengi waliongea mbele yetu ni mtu aliyetambulika hapa kama kiongozi na ambaye pia niliwahi kukutana na yeye wakati wa kampeni za 2017 na nikaona ni kiongozi aliyekuwa na ujasiri ya kuongoza watu. Na pia kama ilivyonenwa, nimesikia na nimekuwa nikiona akiwatetea wafanyibiashara wadogo ama hawkers na wafanyibiashara wa hapa town na wananchi wa ward yenye amekuwa akiwakilisha ya Huruma. Na tuulize Mwenyezi Mungu amweke mahali pema na aweze kushikilia jamii yake. And I'm grateful to God that the family is strong. Hata Shosho ameongea mambo ya muhimu sana hapa, and the children, the son, the three sons, gentleman who spoke, na Mwihaki, you are truly your dad's daughter. Hauna uoga, niliona ukiongea wewe kweli ni baba yako. And we pray that God consoles you and gives you strength. Na mimi sitaki niseme mengi, sababu tunamuomboleza kiongozi ambaye alikuwa anawatetea watu wadogo wadogo. Na leo tumeambiwa BBI imetolewa, ile ripoti yetu ya BBI. Umesikia iko mtu amesema leo ni leo, nyoka imetoka. Sasa mimi nikajiuliza kama ni nyoka ikitoka kwa shimo, mimi nilifunzwa kwa Biblia, nagonga kichwa inakufa ama inarudi kwa shimo. Lakini sisi ni wangwana, report tutasoma. Jambo ningeuliza, sababu ni report, tusishurutishwe hata kidogo ya kuwa lazima tufuate mwelekeo fulani. Tupewe nafasi. Ile ripoti ya kwanza tuliambiwa itachapishwa, wananchi wajisomee. Hapa Eldoret mliletewa hiyo ripoti? Mulipata? Hata hii tumeambiwa itachapishwa, tujisomee. Walete tujisomee, tujisomee. Kama iko na mambo ambayo inahusu mwananchi wa kawaida, hao watu ambao Chomba marehemu alikuwa anawatetea, basi tutasemezana. And Your Excellency, want to agree with what you said yesterday, and the President agreed with you that we need to have a robust national conversation on this BBI. It cannot be one way or the highway. We must all speak to one another. And it must be from the leadership to the people down here. It must be a document that speaks to the people, a people-centered document. If it is not speaking to the people's issues, I have a problem with it. If it only speaks to issues to do with leadership, there is a problem. Na hatutatatua shida ya nchi yetu kwa kuzingatia mambo ya viongozi peke yake. Na ndio ningependa kuuliza wale nimesikia leo wakiongea kwa hasira mingi, na nilisikia Mheshimiwa Bingwa hapa akiuliza naibu wa rais ati hata ile mikokoteni na car wash na wheelbarrow na bodaboda unapeana kwingine ulete hapa. Ama sikusikia hiyo Bingwa akisema ni murenda icio wheelbarrow ni murenda mikokoteni na bodaboda mnataka. Bas, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sio wewe umekuwa wazimu ukafikiria utaamka upeane mkokoteni na wheelbarrow. Ni raia wanasema sababu wanajua kazi ya wheelbarrow, wanajua kazi ya mkokoteni, wanajua kazi ya bodaboda.
Na ndio maana nasema wale nimeona leo wakiongea kwa hasira, wakiuliza kama leo hii ndio tumejua watu wanahitaji wheelbarrow. We want to tell them, please relax. We must have a conversation. BBI will not be about one way or the highway. We will converse as Kenyans. If you think or if you imagine you will force it down the throats of Kenyans. Ile tuliambiwa na mtu mwingine ati tutapewa polepole kama quinine, kama dawa ya malaria, hata ikiwa kali tumeze, tutaiweka kwa mdomo, tutatema ikiwa kali, au sio? Kama ni dawa tuleteni ya corona kwanza, sio kuiba pesa ya corona, au sio? Therefore, let me say, hiyo hasira mingi watu watulize, muache kutisha watu na mambo ya wheelbarrow inawaletea hasira. Tukiongea mambo ya mtu wa mkokoteni na bodaboda inawaletea hasira. That robust national conversation, Your Excellency, that you spoke about, and I am happy that President Uhuru Kenyatta agreed with you that we must have it as a conversation. That conversation will be between the mkokoteni pusher, mtu ya wheelbarrow, mtu ya bodaboda, mwenye anataka kuwa prime minister, mwenye anataka kuwa waziri, hata wewe unataka kuwa rais. We will have that conversation as a country, but it cannot be about a few people. Na waache kuwa na hasira ya kuwa hao watu wadogo wamegundua that for many years, and I want to agree with my brother Kimani Ngunjiri, for many years tumetumiwa na makabila zetu, na nafurahi tukiwa hapa Uasin Gishu, nyinyi mmekubali kuishi kama Wakenya wa jamii moja ya Uasin Gishu bila kubagua huyu ni kabila gani ama ni wa dini gani. And that is the Kenya we want to build. There are those who have used our tribes to enslave us. And if they imagine that that conversation will continue being about our ethnicities and how you will use our ethnicities to divide us for your own selfish ends, tafadhali pateni habari. Wale mlifikiri ni wajinga, mukasema watu ya bodaboda ni wajinga, mtu ya mkokoteni ni mjinga. Hawa wajinga wameerevuka. They will be on the table having a conversation with you about the future of this country and about the future of their children. Sababu Kenya ni yetu sisi yote wote. Tusifikirie sababu tumepewa nafasi ya uongozi sisi ndio wenye kujua, ama Kenya ni yetu sisi tukiwa wachache kama viongozi. Let us respect each other. Let us have that robust national conversation. Na nataka nimalizie kwa kusema report tutasoma na tusishurutishwe na tusiambiwe njia ni moja. Muache mtu ya wheelbarrow, mtu ya mkokoteni, mchapishie report pia asome. Usiseme ni mjinga hajui kusoma. Viongozi pia wasome, na wenye hawajui kusoma tutasoma, tutawaelimisha ili tuelimishane, mwishowe tujadiliane, tujue kama ni suluhu za maisha ya wananchi wa kawaida ambao uchumi umezorota na mambo ya COVID, ama ni mambo ya kubadilisha katiba kuweka vyeo ya watu wachache. Kwa hayo mengi, wacheni niseme asanteni na Mungu awabariki familia. Tuendelee kuombea Mungu ya kuwa atawapa nguvu ya kuendelea na maisha hata bila na baba, ndugu na rafiki wenyu na hata rafiki wetu na kama kiongozi. Na niwaulize watu wananchi wa Huruma, muweke amani na muishi pamoja kama ndugu wa nyumba moja. Asante, Mungu awabariki.